Mata Hari alikuwa ni mrembo, malaya na jasusi aliyetikisa sana katika vita vya kwanza vya dunia. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Katika vita vya mtaalam Napoleon Bonaparte, nilibahatika kukutana na historia chungu ya mwanamama wa shoka aka Iron Lady, ambaye alikuwa mmoja ya watu wenye kikwazo kikubwa sana katika utawala wa Napoleon Bonaparte, mbabe aliyeiteka Ulaya na kuwapa ndugu zake. Na huyu mwanamke alifahamika kama Anne de Stael, ama mwanamke wa shoka aliyemnyima usingizi mbabe wa kivita Napoleon Bonaparte. Huyu mwanamke alikuwa mwanahistoria, mchambuzi, mwanaharakati na mwandishi wa mambo ya kiutawala, na aliyekuwa anapenda sana kumchokonoa Napoleon Bonaparte, ambapo yeye alimuona Bonaparte kama muhuni tu ambaye hakufaa kuwaongoza Wafaransa, na mpaka kufika hatua mwanamke huyo kukimbilia Urusi. Maana Bonaparte alitangaza kukihitaji kichwa cha mwanamke huyo katika moja ya sababu kubwa ya Napoleon Bonaparte kwenda vitani Urusi ilikuwa ni pamoja na kumfuata mwanamama Anne de Stael, huku lengo kuu likiwa ni kutoa uhai wa mwanamke huyo ambaye alikuwa anaonekana kama ni shushushu wa Urusi kwa nyakati hizo. Kama hiyo haitoshi, basi kuna mwanamke mrembo balaa tupu. Huyo alifahamika kama Claret Peters. Yeye alikuwa ni mchepuko wa Benito Mussolini. Huyu mwanamke ndiyo alikuwa kipenzi na roho ya Benito Mussolini. Alimwoa akiwa mdogo na mpaka hatua za mwisho Mussolini alikufa na mchepuko wake mwanamama mrembo na pisikali Claret Peters. Sasa twende tukaangalie malaya na jasusi aliyetikisa nyakati za vita vya kwanza vya dunia. Huyu hapa anaitwa Mata Hari, malaya na mnenguaji na mcheza uchi kwenye majumba makubwa ya starehe huko nchini Marekani. Wataalamu wakati mwingine walimtambua kama stripper, wengine walimtambua kama mrembo mwenye kusherehesha, wengine walimtambua kama shushushu aliyetumia mwili wake kufanya upelelezi katika maeneo tofauti tofauti hapo barani Ulaya. Wahuni walikuwepo tangu zamani, hivyo dada zangu mkae kwa kutulia. Mata Hari alipenda utajiri na utajiri ulimpenda. Kama hiyo haitoshi, ni kwamba alipenda umaarufu na umaarufu ulimuita. Hakupenda kuonekana mtu wa chini, maana alivaa mavazi ya thamani, huku shingoni na kiunoni alikuwa amejizungushia vitu vya dhahabu na almasi, huku sehemu kubwa ya mwili wake ikibaki uchi wa mnyama. Hakuwa mjinga, la hasha, alikuwa anajua anachokifanya. Watu maarufu walijichanganya na kujikoroga wenyewe. Kulingana na uzuri wake aliokuwa amepewa na wazazi wake, Mata Hari alijikuta anapata fursa kutembea Ulaya na kufanikiwa kufanya mapenzi na watu wakubwa na maarufu serikalini na katika falme mbalimbali. Alifanya mapenzi na kamanda jeshini, alifanya mapenzi na viongozi wa kisiasa, alifanya mapenzi na wawekezaji pamoja na wafanyabiashara wakubwa. Hakuwaacha mabisho na wapenda ujiko na watoto warembo. Aliuachia mwili wake utumike ili ukamilishe kile kinachojulikana kama umekuja kufanya nini hapa duniani. Alikuwa ameumbika vibaya mno. Alikula maisha, baadaye akapewa sifa, maisha akamtanguliza kibra. Malikia huyu mwenye asili ya Uholanzi akalelewa na kukulia katika viunga vya Ujerumani. Mata Hari, habari zake nyingi zimefichwa, ila mbali na kwamba alikula bata sana na watu wenye majina makubwa hapo barani Ulaya, lakini alipofika kwenye mikono ya Ufaransa mwaka 1917, basi maisha yake na uzuri wake ulikuwa umefika tamati. Katika historia, Mata Hari alikuwa ni mwanamke wa kujiachia sana, na mara nyingi alipenda kukaa uchi na kupiga picha za uchi. Hakuwa anajua kukata viuno sana stejini, ila uzuri wa umbo lake ulimbeba.
Alifahamika kwa sababu ya unenguaji na umalaya. Kitendo hicho kwa nyakati hizo kilimwongezea umaarufu mkubwa sana hapo barani Ulaya. Ni kama vile mkaa uchi na mnenguaji wa kule Afrika Kusini, mwana mama Zodwa wa Bantu. Mata Hari unaweza pia ukamfananisha na wakina Lady Gaga kwa kule Marekani, ama Gigy Money wa hapa Bongo, ama wakina Huda kule Kenya. Lakini wote hawa hawawezi kumkuta mwanadada Mata Hari. Maana huyu mwanamke alifanya unenguaji na umalaya mpaka vitani. Alikatiza katika viunga vya Ulaya kutoka nchi moja kwenda sehemu nyingine, wala hakujali. Hakuja duniani kama mzuka, hapana. Alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1876, ambapo jina lake kamili lilifahamika kama Margareta Geertruida MacLeod. Huku kwa umaarufu alifahamika kama Mata Hari, malaya aliyeshindikana hapo barani Ulaya nyakati za vita vya kwanza vya dunia. Mata Hari kwa asili ni Mjerumani, huku akiwa na vinasaba vya Uholanzi, nchi ambayo mpaka vita vya kwanza vya dunia vinaanza alidai ya kwamba wao hawatakuwa upande wowote ule katika vita hivyo. Mlenguaji Mata Hari mpaka mwaka 1915, kuna baadhi ya taarifa zinadai ya kwamba alikuwa ni shushushu ambaye alikuwa anatumiwa na Ujerumani. Kitendo hicho kilimchafulia sana mnenguaji Mata Hari na kumfanya mwaka 1917 kujikuta kwenye 18 za Mfaransa, ambao alichomfanyia kimebaki kwa historia ya kumbukizi nzito. Baadhi wanadai ya kwamba kitendo alichofanyiwa Mata Hari alikuwa ameonewa na hakupaswa kufanyiwa vile. Itaendelea, fuatilia zaidi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.